Pursuant to Article 145(2),
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa FARAGHA TV na karibu katika kituo chako unachokipenda na kukienzi. Hii ni FARAGHA TV, ni mimi mtangazaji wako nambari wahed ni Tasudi Sheikh Mungai Kagoya. Naam, imekuwa ni siku ndefu kwa taifa katika kikao ambacho kilikuwa katika bunge la Seneti ambapo mashtaka dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua yaliwasilishwa katika bunge la Seneti ili bunge hilo liweze kufanya uamuzi wake kufuatia kubanduliwa kwake kutoka ofisini na bunge la taifa wiki iliyopita. Naam, ni kikao ambacho kilianza asubuhi na mapema ambapo shughuli zilikuwa ni nyingi na mambo mengi yaliweza kutukia, ila ningependa nikueleze kwa kiduchu ni yapi ambayo yaliweza kushuhudiwa katika bunge la Seneti. Naam, miongoni mwa yale ambayo yamejitokeza katika siku ya leo ni kwamba mawakili wanaomwakilisha naibu rais Rigathi Gachagua ambao wanaongozwa na wakili Paul Muite, akiwemo pia Elisha Ongoya, akiwemo vile vile Ndegwa Njiru na mawakili wengine, walikuwa wameiomba Seneti kuhakikisha kwamba kuna kuzuiliwa kwake James Orengo, wakili ambaye anawakilisha bunge la taifa, kwamba asiweze kuwakilisha bunge hilo kwa madai kwamba wale ambao wanafanya kazi kama maafisa wakuu serikalini hawapaswi kuwa wanaofanya kazi nyingine ambazo ni za kufanya kupata pesa, na kwamba mawakili hawa kupitia kwa Ndegwa Njiru walieleza kwamba Orengo ambaye yuko katika kesi hii kuiwakilisha bunge ya taifa au kuwakilisha bunge la taifa ni kwamba hajaonekana ama hajadhihirishwa, hajaonyeshwa kwamba yuwafanya kazi ile kama pro bono, yani ukipenda yuwafanya kazi ambayo hailipi, na kwamba wakasema kwamba ingependekezwa sana iwapo James Orengo yule ambaye ni gavana wa Siaya kwamba asinge kuwepo kuwakilisha bunge la taifa kwani ni afisa wa ngazi ya juu serikalini. Hata hivyo, spika wa bunge la Seneti ambaye ni Amason Jeffa Kingi alikataa madai hayo. Vile vile kikosi hicho cha mawakili kutoka naibu rais pia walitoa ombi jingine kwamba asiruhusiwe shahidi mmoja kwa jina la Bwana Njomo ambaye wanaeleza kwamba huyu ni mtu ambaye amekuja na ushahidi wake na umeletwa baada ya madai yote kuweza kuwasilishwa na vile vile baada ya ushahidi ambao walikuwa wamepewa, na hivyo basi wakawa wanamtaka spika wa Seneti kuhakikisha kwamba huyu shahidi hajaruhusiwa kuwakilisha au kuwasilisha ushahidi wowote dhidi ya naibu rais. Hata hivyo vile vile spika wa Seneti alikataa madai hayo.
1, the Deputy President response to the particulars of the allegations. 2, the mode of appearance before the Senate, whether in person, by advocate, or in person and by advocate. 3, the names and addresses of the persons to be called as witnesses, if any, and witness statements containing a summary of the evidence to be presented by such witnesses before the Senate.
Na baada ya kikao chenyewe kuanza, aliyekuwa wa kwanza kuwakilisha au aliyekuwa wa kwanza kuwasilisha alikuwa ni yule ni mawakili wale kutoka upande ule wa bunge la taifa, na alianza kwa kuwakilisha au kwa kuwasilisha Eric Gumbo ambaye ni wakili kutoka upande huo wa bunge la taifa.
Honorable Senators, I now invite Counsel for the National Assembly to introduce the legal team of the National Assembly and the members representing the National Assembly by stating the full name and designation of each person.
Vile vile
You may proceed, Counsel.
Vile vile baada yake kuwakilisha alikuja kufungua kikao chenyewe rasmi kwa mawasilisho James Orengo ambaye ndiye anayeongoza kikosi kile kinachowakilisha bunge la taifa. Na Orengo katika wasilisho lake japo alisema mambo mengi, alieleza sana na aliingilia sana na kuzungumza sana kuhusiana na kile kiapo ambacho hulishwa naibu rais anapoingia katika afisi, na akasema kwamba katika kiapo cha naibu rais ni kwamba naibu rais yuatakiwa kuwa mtu ambaye anawakilisha taifa nzima, na vile vile anapaswa kuwa mtu ambaye atailinda katiba ya nchi. Vile vile alisoma neno la Bwana au neno la Mungu kutoka katika Biblia, na aliposoma neno lile alikuwa yuarejelea madai kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amehusika pakubwa katika kuwadhulumu wale ambao tunaweza kuwaita ni wajane pamoja na mayatima. Nafikiri hapa alikuwa anarejelea sana kuhusiana na familia ile ya ndugu yake Rigathi Gachagua, ukipenda aliyekuwa gavana wa Nyeri yule Nderitu Gachagua, na ni kwamba alisoma kifungu kile ambacho kinasema kwamba Mwenyezi Mungu atakuja na kumwadhibu vikali mtu yeyote yule ambaye ataweza kushiriki katika kuwanyanyasa wale wajane pamoja na mayatima. Bila shaka aliweza kusoma kifungu hicho na kusema kwamba ni kifungu ambacho aliulizwa kutoka bunge la taifa aweze kukisoma kabla ya kufanya madai yoyote. Vile vile aliweza kueleza kwa undani kwamba kuna haja kubwa ya bunge la Seneti kuweza kuhakikisha kwamba wanailinda katiba ya nchi na vile vile kuhakikisha kwamba wanatenda haki.
Kwa taifa. Vile vile mawakili hawa kutoka bunge la taifa waliweza kurejelea ule ushirika au ule mchakato mzima ule wa kushirikishwa kwa umma katika kutoa maoni yao katika kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, na wakaeleza kwamba madai yote ambayo yalikuwepo kwamba hatua nzima ile ya kushirikishwa kwa umma ilikuwa haijafuata katiba, wakasema kwamba ilifuata kanuni zote na kwamba kulikuwa kuna ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba umma ulishirikishwa au wananchi walishirikishwa vilivyo katika kuhakikisha kwamba wanatoa maoni yao kuhusiana na suala hili. Hata hivyo, upande wa naibu rais vile vile ulikuwa ungali una madai dhidi ya suala hilo. Hata hivyo, walinyimwa nafasi ya kujieleza kwa madai kwamba walikuwa hawapaswi kujieleza katika kiwango hicho, kwani ulikuwa ni ufunguzi. Na baada ya ufunguzi ule basi mwenye mswada wenyewe aliyekuwa ameuwakilisha, mwenye kuwakilisha huu mswada au aliyewasilisha mswada huu katika bunge la taifa ambaye si mwingine ni mbunge wa Kibwezi ya Magharibi muite Mheshimiwa Mwengi Mutuse, alikuwa ndiye wa kwanza kuwakilisha au kama shahidi wa kwanza, na ambapo aliweza kueleza kwa undani tu madai 11 ambayo yameelezwa dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua, na yakaeleza huku akiwakilisha ushahidi ambao alikuwa nao. Na baada ya kueleza kwa undani kuhusiana na ushahidi wake, baada ya kutamatisha, ambapo alitamatisha wasilisho lake majira ya saa 1 na dakika 40 vile, ni kwamba ule upande wa naibu rais ulipewa fursa au ulipewa nafasi ya kuweza kumuuliza maswali. Hapa ndipo mchezo mzima uliweza kubadilika, na hapo ndipo wananchi wengi wamebaki kuwa na hisia mseto tu wakieleza kuhusiana na yale ambayo yaliweza kutukia baada ya Mwengi Mutuse kueleza madai yake, na baada ya kuyasoma na pamoja na kuwakilisha ule ushahidi ambao alikuwa nao, ni kwamba yule ambaye ni wakili anayemwakilisha naibu rais Rigathi Gachagua, mwite Elisha Ongoya, ambaye ndiye aliyekuwa wa kwanza kumuuliza maswali, aliweza kumuuliza maswali ambayo yaliibua na kuzua maswala kadhaa ambayo, mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kuyaangazia kwa kindani
Let me start by asking this question. It is your claim that the deputy president has amassed a humongous property portfolio estimated at 5.2 billion shillings.
That's ground four. It is not. So that,
My apologies, ground 7. My apologies for that. I'm sorry for that. Ground 7 at page 17. My apologies for that.
yes, it is our allegation, and we have justified it in our evidence in chief.
Who gave you this value of 5.2 billion?
We said estimated at 5.2 billion, and we have
Yes, who gave you that estimate value of 5.2 billion?
made the additions.
Sorry?
It's a matter of additions.
So you are saying that when we take you through these values, you'll get a property value of about 5.2 billion.
Approximately 5.2 billion, yes.
You said you made the additions. Additions result into a definite figure, Mr. Mutuse. Although you are a lawyer, mathematics are pre-qualification for studying law.
There are two things. One, there is the stated,
Are you saying that when we do those additions, we will get an 5.2 billion?
there is the stated value in the sale agreements and in the acquisition documents.
That's what I'm saying. Are you saying when we add those values, we'll get 5.2 billion?
I will also be telling you what, in my view, are the values of some of the properties.
Oh, what in your view are the values of some of the properties?
Yes.
You have graduated from a lawyer to a valuer now, isn't it?
That's not exactly what we are saying. What in our view?
Okay, thank you. Using what expertise did you attach that value in your view?
Well, market value. I'm sure you also know land in Kitale, an acre goes for 4 million. Land in Kilifi, an acre goes for 2 million. And if it goes beyond that, it's a reasonable man's test.
And that reasonable man is you.
Indeed.
Thank you.
ndani, na hapa ndipo ningependa umakinike zaidi. Kumbuka kwamba naibu rais Rigathi Gachagua katika mashtaka dhidi yake na ambayo yalipelekea kubanduliwa kwake wiki jana na bunge la taifa, ambapo wabunge 281 walipiga kura wakiunga mkono kubanduliwa kwake na kuondolewa kutoka ofisini, wakiamini kwamba alikuwa ametenda mambo mengi tu ambayo yalikuwa ni kinyume cha katiba na vilevile kuenda kinyume na bosi wake ambaye ni Rais William Ruto. Hata hivyo, baada ya Mwengi Mutuse kuwasilisha madai yake katika bunge la Seneti, ulikuwa ni muda ambao Elisha Ongoya alifika ili kuweza kumuuliza maswali, na baada ya kumuuliza maswali, maswala mengi tu yaliweza kuibuka, manake ilionekana kwamba Mwengi Mutuse Alishindwa kabisa kuweza kuthibitisha madai yake dhidi ya naibu rais, na hivyo basi ikapelekea kwamba baadhi ya madai ambayo alikuwa amewasilisha yakawa yameonekana kwamba hayana msingi wowote kwa kukosa ushahidi. Mwanzo kuna madai ambayo yaliweza kuondolewa au kubanduliwa kabisa kutoka kwa mswada wake kupitia kwa wasilisho la wakili Elisha Ongoya. Mwanzo suala la kwanza ambalo liliweza kuibuka ni umiliki wa mali ya kima cha shilingi bilioni 5.2 ambacho Mwengi Mutuse alikuwa ameeleza kwamba ni mojawapo ya vizingiti vile vya kuweza kubanduliwa kutoka afisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Baada ya kuulizwa maswali hakuweza kuthibitisha ni vipi ambavyo naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kujitwalia mali ya kima cha shilingi bilioni 5.2, na hivyo basi dai hilo likaweza kuondolewa na kunyenyuliwa kabisa au kudondolewa kabisa kutoka kwa yale madai 11. Vile vile kulikuwa na umiliki wa mkahawa wa Vipingo ambao alikuwa ameeleza kwamba ni miongoni mwa mali ambayo yanapelekea kile kima kufikia bilioni 5.2. Hata hivyo, baada ya kuulizwa maswali vile vile Mwengi Mutuse hakuweza kueleza ni vipi ambavyo naibu rais Rigathi Gachagua anahusika katika umiliki wa mkahawa ule wa Vipingo, na ni kwamba ikathibitika na kubainika kwamba mkahawa wa Vipingo Beach Resort, mkahawa wa Vipingo Beach Resort, samahani, ni kwamba unamilikiwa na ni mali ya mwenda zake Nderitu Gachagua ambaye alikuwa ni nduguye naibu rais Rigathi Gachagua. Hivyo basi ikawa kwamba naibu rais Rigathi Gachagua hahusiki kabisa katika umiliki wa mkahawa huo. Vile vile kampuni za naibu rais ambazo ni takriban 25 na ambazo zilikuwa zimeandikwa kama mojawapo au kama dai kwamba huenda zikawa zinatumika katika kuosha pesa ama kile wanaita kwa Kiingereza au Kimombo ukipenda wanaita money laundering. Ni kwamba zile kampuni baada ya kuulizwa maswali yule Mwengi Mutuse hakuweza kuthibitisha ni vipi ambavyo hizi kampuni zimeshiriki au zimehusishwa katika ufisadi wa aina yoyote, na hivyo basi hizi kampuni zikajitokeza kuwa nyeupe kama pamba bila madai yoyote dhidi ya kampuni hizo, na hivyo basi hizi kampuni zikaondolewa madai yoyote. Hivyo basi umiliki wa kampuni hizi ukawa sio kizingiti muhimu katika kubanduliwa kwa naibu rais, kwani ushahidi ulikosekana dhidi ya kampuni zake. Vile vile kuna madai ya kumgandamiza rais, utawala wake pamoja na kamati ya mawaziri ama ukipenda kuenda kinyume na maamuzi ya kamati ya mawaziri. Na ni kwamba ilitakikana kuelewa au ukipenda wakili huyu Elisha Ongoya alitaka kuelewa ni vipi ambavyo wanaeleza kwamba naibu rais amefanya kumgandamiza rais ama ukipenda kile ambacho wanaita insubordination kwa kimombo, ni kwamba ni vipi ambavyo naibu rais amemgandamiza mkubwa wake kupitia kwa matamshi yake au kupitia kwa njia zake za mazungumzo, na akataka kujua tu iwapo kuna ushahidi wowote kutoka kwa rais ambaye anapaswa kuwa ameeleza kwamba amegandamizwa. Ushahidi huo ukikosekana, hivyo basi kigezo hicho kikakosa msingi wowote. Vile vile kuna matamshi ya kikabila ambayo walikuwa wameleta kama dai, hili ndio kilikuwa ndio kigezo cha kwanza katika madai 11 dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua, na katika dai hili walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua katika kuzungumza na kusema kwamba taifa au walikuwa wanasema kwamba taifa ni kama kampuni ambapo kuna hisa ama ukipenda zile wanaita shares, na kwamba naibu rais katika matamshi yake alikuwa anachochea vita dhidi ya makabila au alikuwa anachochea hisia za kikabila. Hata hivyo, katika matamshi yake naibu rais ikabainika kwamba hamna lolote ambalo alikuwa ametaja kama kabila na kwamba madai hayo yalikuwa hayana msingi wowote. Hivyo basi hicho ni kizingiti pia ambacho kiliweza kuondolewa. Kizingiti kingine ambacho kiliweza kuondolewa kupitia kwa wasilisho lile la wakili Elisha Ongoya ni kushiriki mchakato wa hundi gushi na sakata ya KEMSA kupitia kwa kampuni ya Shubika. Na ni kwamba hili samahani halikuwasilishwa na Elisha Ongoya, badala yake liliwasilishwa na wakili Ndegwa Njiru ambaye alikuwa na mhoji aliyekuwa mkuu au mkurugenzi mhasisi, mkurugenzi yule wa kampuni ile ya KEMSA kwa muda alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa kampuni ya KEMSA mwite Andrew Mulwa, ambaye alikuwa amewasilisha ushahidi kwamba naibu rais alimtishia na hivyo basi kupelekea kutolewa kwa hundi dhidi ya kampuni ambayo ilijulikana kama Shubika, ambayo walikuwa wanasema kwamba inahusishwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Hata hivyo, baada ya kuulizwa maswali yaliyokuwa magumu sana na ambayo yalionekana kumkera na kumkereketa maini huyu Andrew Mulwa, naye wakili Ndegwa Njiru, kwamba ilibainika kwamba hakukuwa na dai lolote dhidi ya naibu rais kuhusiana na madai hayo ya kushiriki katika utoaji wa hundi gushi.
What document is that?
These are WhatsApp conversations between myself and Dr. Ikinu Rigathi.
Yes?
WhatsApp conversations between myself and Dr. Ikinu Rigathi.
How would you ordinarily be able to tell that this conversation has come from this particular platform?
One, this is on my phone.
Which platform was this?
WhatsApp.
Or WhatsApp. Which number is there? And I want you to specifically look.
The number is already saved. That's why it's written Dr. Ikinu Rigathi, because it's already saved on my phone and therefore cannot show the number. If I had not saved the number, you probably would have gotten the number.
When you receive a message from a WhatsApp, when I receive a message on my WhatsApp, when you send me a message, does it indicate the source?
Yes.
Does it also indicate the recipient?
I mean that if
Does it indicate the recipient?
the recipient is
Does it or does it not?
whether number or saved a contact,
So in these circumstances, where is your number that indicates that you are the recipient of this message?
there is no, yeah.
There is none. And therefore, this is a concoction of the truth and a fabrication and a forgery of documents.
I've sworn this under oath. My phone is still with me and can be availed to competent agencies of law to investigate.
Okay, it's okay. What explanations do you give for the lack of your print of your phone number in this conversation?
This is what
What explanation do you give?
I am not a techno person, so I cannot configure how my phone displays messages and stuff.
But you confirm that this is not usual.
But this is what is on my phone. If I give you my phone and I open the conversation, it will appear as it is here.
Okay. Do you extract a certificate for this purpose? Was a certificate showing the source of this information extracted?
You will need to clarify. I am a doctor, remember. I don't know what a certificate is.
When you generate a printout from your phone, your advocate is required to certify that this document has been generated or emanated from a particular gadget. Do you see that certificate incorporated in these proceedings?
I said I don't know what that is, unless my advocate shows.
There is none. I therefore put it to you that this never originated from your phone, nor did it originate from my client's son, Dr. Ikinu Rigathi.
That's a lie. That's not true.
So what did you find intimidating in this message?
I said, like I said,
Would you read out what the message states?
this is Dr. Ikinu Rigathi here. Kindly contact me when possible. There is a document for His Excellency we are trying to collect.
What is Dr. Ikinu telling you?
There is a document he's trying to collect.
How is that intimidating?
As an acting CEO, I'm a junior officer.
How is that intimidating? How did you get intimidated by that statement?
I am the one who received the message, Counsel, and I am the one who felt intimidated. And I am stating before this Honorable Senate that I felt intimidated.
Vile vile masuala mengine kama vile mawakala au kuwepo kwa mawakala ambao wanatumika na naibu rais ili kugandamiza uuzaji wa chai pamoja na kahawa yalikosa ushahidi wowote, na akasema mwenyewe Mwengi Mutuse kwamba hana ushahidi wowote dhidi ya naibu rais au kuhusu kushiriki kwa naibu rais katika kugandamiza uuzaji au biashara ya chai na kahawa nchini, na hivyo basi dai hilo likaondolewa kabisa. Maseneta kwa upande wao ambao walipewa fursa ya kuweza kuuliza maswali walitaka ufafanuzi ni nani aliyehusika haswa katika kuandika mswada huu, kwani wakieleza maseneta hawa wanasema kwamba huenda Mwengi Mutuse akawa anashiriki katika mswada ambao hakuanzisha yeye, na hivyo basi wakataka tu kuelezewa zaidi ni nani aliyeanzisha mswada huu, na kwa upande wake Mwengi Mutuse akaeleza kwamba yeye ndiye aliyeuleta yule mswada. Hivyo basi madai hayo walitaka ufafanuzi hawa maseneta wakitaka kuelezwa ni nani aliyeuleta mswada, manake walisema kwamba yule Mwengi Mutuse katika madai yote 11 hakuweza kudhibitisha hata kigezo kimoja dhidi ya naibu rais, na hivyo basi wakataka Kuelezewa zaidi. Ni madai ambayo kwa kweli yameweza kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wakisubiria siku ya pili ya kuweza kusomwa kwa mashtaka dhidi ya naibu rais pale Seneti ili kuona iwapo, kumbuka kwamba iwapo madai haya yataweza kuthibitishwa na bunge la Seneti, basi Seneti itaweza kupitisha kubanduliwa kwa naibu rais. Hata hivyo, siku ya pili ikifika, kutakuwa na wale mashahidi ambao watakuwa wanawakilisha. Kumbuka kwamba seneta au gavana wa Nairobi ambaye ni Johnson Sakaja alikuwa ni miongoni mwa mashahidi ambao walipaswa kuwasilisha ushahidi dhidi ya naibu rais. Hata hivyo, aliweza kujiondoa na kusema kwamba hana ushahidi, hataweza kufika kutoa ushahidi dhidi ya naibu rais. Na hivyo basi lile dai au kile kizingiti au kigezo cha kwamba naibu rais anagandamiza ugatuzi kupitia kwa matamshi yake katika soko la Gikomba na vilevile katika soko la Marikiti katika mnamo tarehe 20 mwezi Agosti, ni kwamba dai hilo likaondolewa kwa kuwa hakuna ushahidi wowote. Hivyo basi tunazidi kufuatilia yale ambayo yatakuwa yanajiri katika bunge la Seneti, ila kwa sasa kama ilivyo ni kwamba siku ya pili inapofikia ni kwamba maseneta wanatarajiwa kuweza kusikiza mashahidi wawili ambao wamesalia katika upande wa bunge la taifa na vile vile kuweza kusikiza mashahidi hao wakihojiwa na mawakili wa naibu rais Rigathi Gachagua. Baada ya hapo kutakuwa na muda mfupi wake James Orengo ambaye ndiye kiongozi wa upande ule wa mashtaka, ni kwamba atakuwa anamuuliza maswali naibu rais, naye naibu rais atakuwa anayajibu. Na baada ya kujibiwa kwa maswali na vile vile Paul Muite ambaye ndiye anayeongoza kikosi kile cha naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa vile vile anawasilisha ushahidi wao mbele ya seneti kabla ya kura kupigwa, baada ya maseneta bila shaka kujadili na kuuliza maswali ambayo yatakuwa pengine ni maswala ibuka katika bunge la Seneti. Kumbuka tumekuwa katika bunge la Seneti kuhakikisha kwamba tunaweza kukuletea taarifa hizi. Nimekuwa wako Mungai Kagoya, nikikwamba kwamba uzidi kutazama na kufuatilia makala yetu katika mitandao yote FARAGHA TV, ukienda Instagram, ukienda pale TikTok, ukienda YouTube, kila mahali FARAGHA TV, ili tuweze kuzidi kukupasha na kukufahamisha. Unaposhuhudia taarifa zozote, unaweza kuwasiliana nasi ili tuweze kuzipeperusha moja kwa moja kupitia kwa nambari yetu ya 0704 876 810. Kutoka kwangu sina la ziada, tutazidi kufuatilia na kukupasha yanayojiri. Nimekuwa wako Mungai Kagoya, asante.
Forgery of documents.
I've sworn this under oath. My phone is still with me.
Okay, it's